Mtangazaji wa kipindi cha Malavidavi Wasafi FM kwa jina anaitwa Diva the Bawse. Yeye amethibitisha kupata ajali ya gari yeye na mumewe, na aliweka wazi kwamba ni ajali ya kusababishiwa na dereva wa bajaji. Wameumia, wapo hospitali na wanaendelea na matibabu, na gari yao iko Central Polisi ikiwa katika hali mbaya sana. Alielezea hivyo kupitia Instagram akaunti yake. Aliandika ujumbe huu hapa ambao unasema: jana usiku tumepata ajali mbaya sana ya gari. I was driving a bajaji katanua with high speed in my side, almost killed me and my husband. We in deep pain and both got hospital treatment. We in deep pain. Tumeumia. Sitaki iwaza hii experience tena. Gari iko kwa hali mbaya at Central Police. Alikuwa ameandika kitu kama hiki hapo kwamba yeye alikuwa dereva na dereva wa bajaji ndio aliyepita upande wao na kusababisha ajali kubwa ambayo iliwapata yeye na mume wake, na amesema kwamba hapo alikuwa ana mguu makali sana na wamepata treatment hospitali, kwa maana ya matibabu hospitali. Na vile vile amesema kwamba hataki kuiwaza hiyo hali kwa maana ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo alikuwa ameandika kitu kama hiki hapo. Aidha, aliandika ujumbe wa kuwashukuru waliomsaidia walipopata ajali kwa kuandika asante kwa raia waliotusaidia with a lot of love, maana I was devastated and thanks. Akamtagi I am Nelly G5. Afu akaendelea kusema ni Mungu tu, leo tunaendelea na matibabu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, nimeona jana. Bajaji au pikipiki wakiendelea achiwa wataendelea sababisha vifo vya wengi sana. Siwezi hata kulala, naona ile bajaji ikipanda juu ya kioo cha gari and the blood it was scary. Mungu wangu, ila Mungu anatupenda sana, kwa ule mzinga tumetoka wazima, ni kudra zake Mwenyezi Mungu na msaada tumepata mapenzi sana makubwa ya watu. Nimeposti kushukuru watu raia kawaida kabisa ambaye walitutekea na kuhakikisha kila kitu chetu kiko salama na sisi tuko salama, hatuna cha kuwalipa kabisa zaidi ya shukrani za upendo kwenu. Amemaliza kuandika ujumbe huu wa shukrani kwa raia akisema kwamba walihakikisha vitu vyao vinakuwa salama, kwa maana ya ukipata ajali basi watu wanaweza wakaja kukuibia, lakini hawa walihakikisha wanakuwa salama. Lakini vile vile katika posti hii unaweza kuta ameelezea kidogo ajali namna ilivyotokea, kwa maana inaonekana kama bajaji ilipanda juu ya kioo. Muda alishare picha fulani hivi ikiwa inamuonesha mume wake akiwa hospitali na kumwandikia ujumbe wa kumpa pole kwa kumwambia pole sana mume wangu, afu akamtagi Sheikh Abdulrazaki underscore Salum akasema as long as we alive means we still have a long way to go. Akaweka dash dash fulani akasema praying for you for a full recover, kitu kama hiki hapo alikuwa amekiandika. Na baadaye watu walimiminika katika comment. Kuna mwingine akamwambia ugua pole, akasema thanks my love, I'm okay, ni mguu tu kwangu, Abduli ndio kaumia. Akaweka dash dash fulani akasema leo ndo meshika na simu, ilikuwa mbaya sana, kitu kama hiki hapo akamwambia, kwa maana imeweka wazi pia yeye ameumia sehemu ya mguu. Lakini huyu akaenda kumwambia bora bajaji, pikipiki jamani, sijui wanaendeshaga wamevuta, yani hawa ni chanzo cha ajali nyingi mno, wanaweza vuka hata mataa hajaruhusu. Kamwandikia kitu kama hiko, lakini Diva akamjibu kwa kumwambia yes love, na atalipa maana kosa ni lake. Nashukuru sana tumesaidiwa 100%. Kwa hiyo unaweza kuta kitu kama hiki hapo kimedhihirisha kwamba Diva the Bawse yeye alipata ajali akiwa na mume wake, na ajali ilikuwa ya kusababishiwa na dereva wa bajaji, na ajali ilitokea kwa maana inaonekana bajaji ilipanda juu ya gari hilo, na ukiangalia katika posti hii pia inakuonyesha kwamba bajaji iliingia katika saiti yao na kosa ni la kwake, na hivyo anatakiwa kulipa. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Utaniandikia katika sehemu ya comment section. Lakini nikukumbushe kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii ambayo wewe unaitazama, lakini pia utagusa na alama kengele ili uturn on notification kwamba upate taarifa pindi unapopandisha videos za matukio katika channel hii ya Abelvil TV. Mimi naitwa BVGZ, bye bye till next time.